Moja kwa moja kutoka katika manispaa ya Moshi mkoani Kilimanjaro. Hii ni Ayoma TV kikuletea taarifa, ripoti, habari na matukio mbalimbali na uchambuzi ndani yake. Mimi ni Alhaji Zuberi Mputa, mwenzangu ni Bruno Kalolela. Karibu tutazame taarifa za kimichezo ambazo zimetuleta mkoani Kilimanjaro. Kubwa zaidi ni mchezo wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara, wekundu wa Msimbazi Simba wakiwa wageni dhidi ya Polisi Tanzania. Unaishuhudia pembeni yangu ni shabiki wekundu wa Msimbazi Simba, kwa mujibu wa jezi aliyoivaa utashuhudia tu kwamba yeye ni mnyama wa kulialia. Karibu tuzungumze naye kuelekea katika mchezo ambao unakwenda kupigwa katika dimba la Ushirika hapa mkoani Kilimanjaro Jumapili hii ya Novemba 27 mwaka 2022. Kama ambavyo nimekujuza, nyuma ya kamera ni Bruno Kalolela, mimi naitwa Alhaji Zuberi Mputa. Karibu tuzungumze na Mlunyasi mwenyewe. Mzee, shikamoo.
Marhaba mzee, ujambo?
Jambo bana, kwema?
Kwema. Mimi naitwa Mohamed Hassani Shemagembe, ni Msambaa kindakindaki.
Unaitwa nani mzee wangu? Ah, wewe ni Msambaa eh?
Sana fika.
Onga osie.
Samanyanza nyangu.
Mbuize kamba hii.
Samanyana mnani?
Kwa onga huko.
Samanyanza ze.
Ah, safi.
Mimi kele wangu bwana.
Bana, tayari una kero mara moja hii.
Nina kelo ya kutosha mimi kwa kweli Juma Mgunda ananiuzi.
Ehe, niambie.
Asimuone Bocco kufunga magoli matatu. Hapo anamweka anaacha mchezaji kiungo kama Sakho, anamweka nje, anamuingiza baadaye mpira umeshaisha. Kwa hiyo kimenkera sana kuanzia kutoka jana.
Ah, hiyo mechi ya juzi hiyo Mbeya City eh?
Sasa kabisa.
Haitakiwa aanze na Sakho.
Sana.
Bocco aanze pembeni.
Pembeni ya baki yule ni Bocco kama kabisa.
Au akae benchi kabisa.
Na Kibu Dennis.
Lakini si uliona alifunga magoli matatu kwenye mechi na Ruvu Shooting?
Hapana, ile ameotea tu.
Huyu Bocco ameotea.
Ameotea.
Uliangalia lakini mpira vizuri?
Na mpira ameangalia vizuri tu.
Bocco aliotea.
Hajaotea.
Na ile performance yote ile
Hakuna ile ya kufunga na kisigino, hamna kitu.
hamna kitu.
Ndio bwana Juma Mgunda akamweka. Si kele yetu ni sisi mashabiki tunaumia sana kuja hata mchezaji.
Kwa
Ndio kele yangu inankera mno sana sana.
Kwa hiyo nataka kusema wachezaji Bocco na Kibu Dennis
Kibu Dennis wakaingia kipindi cha pili.
waingie kipindi cha pili.
Yaani hapo usimkose Sakho, Chama na nani?
Okra.
Okra. Tena awe namba 1.
Ah, yani ndio anatakiwa aanze.
Tena kingue kama anaumwa tena atibiwe haraka sana. Yaani apone.
Okra huyo. Kama anaumwa apone, atibiwe chap chap.
Lakini bwana sana sana kama wale alienda nje anaumwa na kiuno, kwani na sio mchezaji yote tena ule.
Yupi?
Nani huyu mtu nani bwana huyu simfahamu, ngoja tuendelee mambo mengine.
Ah, lakini yeye ameshaenda nje.
Ameenda nje kutibiwa. Kwa hiyo sisi kwa hapa kwa viungo hatuna.
Ameshaenda. Hamna viungo.
Mpira juzi imeenda kuzia, lakini kwa kweli nimeshambuliwa kwenye Costa. Nipata kelo.
Ah, ulikuwa kwenye gari ile mechi?
Kwenda kumzika mdogo wangu.
Ah, ulienda kwenye mazishi.
Ndio natoka nyumbani sasa kurudi.
Pole sana.
Asante bwana.
Yaani
Kweli ni kelo na mashabiki wa Yanga be he. Watu wameshasawazisha na mnashambuliwa hivi. Ni kelo kama kwa gani ya Konge zima kwambia jamani kila mtu anaotoke hapa hii gari yangu si ni mahali popote.
Sema sasa gari ilikuwa ya kwako.
Ni kelo tumeikodisha.
Ah, mlikuwa mmekodisha, kwa hiyo ikabidi tu usikilize. Walikuwa wanakusumbua sana mashabiki wa Yanga.
Tena ni mjomba wangu ndo Gendo.
Ah, usiege ndo akusumbua.
Yuko kwa Costa Arusha ndio mkodi.
Mbona mbona imeaga ndo huyu.
I see. I say nankela sana. Lakini kwa kweli Juma Mgunda namwambia na msi.
Yeah.
Asema Bocco alivyofunga magoli matatu tena akamshabika na amuingiza kwenye magoli kama hapana, akae benchi kwanza. Na Kibu Dennis.
Sasa wewe uko na Kibu Dennis kuelekea mechi ya Polisi Tanzania na Simba. Nyinyi mnaona kweli mtapata alama tatu nyie Simba kweli?
Naomba tupate, tutapata.
Mtapataje?
Naomba Juma Mgunda amwanzishe Sakho, amwanzishe Kibu Dennis amweke pembeni. Sakho, Chama, Mkude amwanzishe na huyu nani huyu ndo nani huyu asimwache nani huyu Serious mwache. Na nani beki yetu huyu Kinonga.
Ah, na beki Inonga.
Kinonga.
Onyango awepo.
Onyango awepo.
Manula, Shabalala, Shomari Kapombe.
Madula awepo. Wote awepo. Wote awepo mzee unyunyu ule.
Ah, ananyunyiza.
Mzee kunyunyizia.
Hatari hiyo.
Hatari ile.
Kwa Polisi Tanzania anakufa ngapi hapo?
Yaani maafa namna tumle mbili.
Polisi Tanzania anakufa mbili.
Uwanja umeshakuwa vizuri.
Sasa ukiangalia Yanga kwa namna ambavyo ana nani, nyie mtachukua kweli ubingwa msimu huu?
Na kuchukua ubingwa bila wasiwasi. Zone ya kupili hii ya kwanza hii. Narudia nao kesho kutwa. Tutapasua sio chini ya 2 au 3. Kocha ndiye atuuzi yule, nikamwambia ondoka na mzungu wako kakae pembeni. Usikae na sisi.
Ah, yule aliondoka yule, akaambia ondoka na mzungu wako.
Nikamwambia kaa pembeni kabisa na mzungu wako watu usisumbue sisi.
Usitusumbue.
Aliuza ile mechi. Dakika 13 tumeshamtundika Yanga goli.
Ile mechi ya Ngawe.
Sasa aitafuta mpira na tochi. Nikamwambia tushinde leo.
Yanga walikuwa wa moto ile mechi.
Lakini nikamtundika Sakho mpira ukipigwa papu, Sakho atuiza hii. Je, yale angalia mpira angalia hivi.
Diarra huyo.
Nyavu.
Wakaja Mayele naye akanyoosha.
Nani? Sio mwenyewe Simba.
Sasa lakini uliona na Mayele akaja akarudisha zile.
Sasa kurudisha siku ya kutoa viungo watatu.
Ah, alifanya sabu
Umtoe Sakho. Umtoe Sakho, umtoe Chama. Mkude, unategemea nini?
Ndio kapata nafasi kushambulia, sio kapata ile goli mbili.
Hamna shughuli tena.
Lakini tumeshakamata.
Yanga akaiona anaweza. Mko mshawashika.
Lakini bado sijakata tamaa na Yanga.
Haujakata tamaa. Ipo siku mtawafunga.
Mwangu nanuma sana. Mwangu uko sio kwamba tafunga tukirudiana. Kesho kutwa tu.
Ah, raundi ya pili kesho kutwa tu.
Kama apate.
Hapo si mwezi wa 12 tu.
Eh.
Okay.
Najua kwamba nani anakuja huyu ndo nani mchezaji wetu tunaenda China ule Manzoki anakuja.
Yupi tena yule? Ah, Manzoki. Eh.
Nani na nani huyu mchingo huyu.
Yupi? Nani?
Chinga anaitwa nani? Ah, acha Chinga ambaye tumemuuza nani kwa Arabu.
Ah, Luis Miquissone.
Miquissone anakuja. Wala tahala, washangiza moto.
Wewe, usiniambie Miquissone anarudi. Usiniambie Miquissone anarudi.
Nakwambia washangiza moto.
Usiniambie.
Ah, sina nakwambia mimi.
Miquissone anarudi.
Nakwambia.
Yule jamaa ambaye anaupiga mwingi yule.
Sasa hapo ni mkwatu anacheka. Anakuangalia. Kipiga hivi anaruka.
Ananyosha.
Hey, kama una wale.
Watu wale Yanga watakimbiana kama nawaona.
Kwa nini usikimbie? Nakwambia nasubiri hiyo makundi yapangwe.
Eh.
Ila ni nje ndani. Wale Waarabu walikuwa ni Waarabu, wale Waarabu koko wale wachambua chao wale kama Wahindi.
Ah, wale waliocheza nao kule Tunisia.
Ah, wale hamna kitu pale.
Shughuli mule hamna mule.
Wale wanachambua cha basi.
Chawa. Hawana uwezo wote.
Hamna uwezo kumfunga wewe.
Sasa wewe tuongelee kwanza hii mechi. Wewe ushapata tiketi kwani mara moja hii?
Mimi naenda kutafuta sehemu, sehemu natafuta sehemu hapo kuna mechi, kuna tiketi nipate.
Ah, leo leo. Ah, ndio unaenda kutafuta.
Sasa kusubiria kesho kutwa, kesho nikisubiria kesho na masuala mengine. Tena nitafute leo kama mpale kwa sababu kama ni muda nimeshapoteza.
Upate tiketi. Okay. Wewe hapa Moshi unakaa sehemu gani?
Mimi hapa Moshi nakaa nani mji mpya.
Mji mpya. Sawa sawa.
Mimi nafanya kazi Marenga. Ni mfanyakazi wa Marenga.
Ah, Marenga na hapa ni mbali?
Hapa Marenga si hapo kijio nani Marenga ni huko njia kwenda Bonito. Kuta pale kuna bao letu pale kibao kiko hapo nje tunauza chakula za mifugo.
Ah, njia kwenda Bonita.
Kwenda Kiboresha supermarket kwa nyuma yake kuna maduka yetu ya nani ya chakula cha kuku.
Ah.
Kwa hiyo mimi nataka na biashara yetu.
Sasa hapo kazini hapo mashabiki wa Yanga sio watakuwa wanakutania sana.
Wapi hapo?
Hapo kazini kwenu mnapoenda.
Hapana, hapo kazi kwetu watu tukifunga wanatujua kwamba tuko vizuri.
Kila mtu yuko serious. Okay, lakini mashabiki wa Yanga hawakusumbui.
Wala maisha.
Hawakusumbui.
Maisha. Mimi ninachoombea.
Mm.
Mimi naishi kampuni ya Marenga, nashukuru sana nilivyopewa kweli nilivyofiwa, nimepewa msaada wao, wamenipa, nashukuru sana. Sijaba pole mpaka tarehe 29 nikirudi kazini. Nitahapo pole nikamwambia jamani nashukuru sana.
Ah, kumbe unarudi kazini tarehe 26.
29.
29. Jumanne hiyo ndio unarudi kazini.
Jumanne. Kwa hiyo nashukuru sana kampuni ya Marenga, naomba itangazo kwenye biashara ninavyoongea kama TV hapa. Mtangaze biashara yetu na vya kuku vya mifugo, za chakula ndio hamna tu basi.
Sawa sawa.
Lakini mifugo vyakula tu vya mifugo vipo.
Ah.
Mimi naitwa Mohamed Hassan Shema Gembe. Kindakindaki Msambaa fika.
Ushe Shemagembe. Inu
Nataka biashara yetu ya Marenga kwa sababu namfuga mimi na watoto wangu.
sawa sawa nguna tionge hivi. Inu timu yenyu hivi ahamkiwe hivyo hivi cheza mpia hohe hahe inu. Kuja kwa makundi na mzinke kwa intambo inu.
Makundi yetu wewe. Makundi labda Yanga. Yanga hatoboe.
Yanga hatoboe menyu mwatoboa.
Haizi itatoboa. Tatoboa bedi na kwa amna kitu mzungu anza tayari.
Kwei timu yenyewe ni inu ya Mgunda mia. Mzungu azeza.
Msiria. Tayari wewe atakuwa msaidizi tu.
Ah, mbona mzungu simsivie hizo zako?
Tayari nyangu.
Aza hiza.
Hapa mimi nakwambia.
Kwa hivyo hamna mzungu sie.
Sasa kia tamtambulisha kishindo Jumapili ndio muone.
Ah, Jumapili mtatambulisha mzungu.
Tunamtambulisha.
Bana kumbe mambo yetu tukaedi hivyo.
Polisi mahali. Na polisi akitifunga. Kwa kweli mimi nitahama Simba.
Polisi akafunga mtaa wa Simba.
Nitahama mimi.
Kwai?
Itankela sana nitakufa.
Bana wewe, kwa nini?
Kabla hamna. Hapa mimi nakwambia nyangu.
Kombo aiushe.
Namfese.
Kwai?
Hapana ise. Nilikuwa naongea na mtoto wangu tu Hassan niko da. Na mama naye akiona TV aniangalie kweli kinankela, ngambia mwanangu nenda kukata tiketi ya sasa hivi natafuta sehemu ya kukata tiketi. Ngambia baba kwani wapi huko? Ngambia niko kwa hapa idara ya maji. Kwa hiyo napanda wapi? Ushirika.
Ah, unapanda ushirika.
Kaniambia kuna mtu akaniambia bwana NCCF, labda SF ni kule juu. Kama mmefika getini hamna.
Kule juu.
Labda itakuwa ni hapo juu.
Kwa hiyo leo unapambana siku nzima upate tiketi.
Yaani mpaka mpate, kama nitapata. Kesho nitapata hata gari ya polisi, mjomba na mjomba wangu anaitwa Ali. Tapambana naye nikabeba nitakapo juu ya gari, tukapo tuingie na gari tukaangalie mpira.
Naenda kuangalia mpira.
Sitalizika kabisa.
Basi bwana, mimi nikutakia kila laheri na ukapate.
Kinankera sana bwana.
Ah, hiyo imefika hiyo.
Mwambie mzee Juma Mgunda aache sio mtu anafunga magoli matatu, alafu tena anamweka kwenye mechi. Ule ngoma hoho tunajua kibao Dennis inankera sana.
Sawa sawa, hilo limefika hilo.
Inankera sana, acha ujinga.
Hilo limefika.
Hey.
E bana, kama ambavyo unashuhudia hivyo ndivyo ambavyo unazungumza na shabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba kutoka hapa katika manispaa ya Moshi.
Acha ujinga.
Ni ndugu yangu bwana, wote tunatoka mkoa mmoja wa Tanga. Nazungumza kidogo Kisambaa. Na kwa wale ambao walikuwa wanasikia namna ambavyo tulikuwa tunazungumza, nimuuliza kuhusiana na namna ambavyo watatoboa kweli na timu yao, namna ambavyo wanapata matokeo hasa kwenye hatua ya makundi ya klabu bingwa barani Afrika. Yamesema kule wanatoboa, labda Yanga wananchi ndio hawatatoboa, lakini wao wanatoboa. Na amenipenyezea za ndani, ameniambia tayari kuna mzungu amekuja kwenye benchi la ufundi, akimaanisha kocha mkuu tayari amekuja kufika. Kwa hiyo Juma Ramadhani Mgunda Anakuwa kocha msaidizi na Jumapili ni mechi yake ya mwisho kukaa kama kocha mkuu. E bana, hizi ni taarifa ambazo ndugu yangu hapa amenipenyezea. Hali inakuwaje? Nikwambie tu kwamba endelea kusalia nasi kwa sababu tunakuletea kila kile ambacho kinajiri kutoka hapa mkoani Kilimanjaro. Jukumu letu kubwa ni kuhakikisha taarifa zote zinazohusu mchezo wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara, Polisi Tanzania dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba, Lunyasi mnyama mkali wa mwituni, zinakufikia popote pale ulipo. Kwa niaba ya mwenzangu Bruno Kalolela, mimi naitwa Alhaji Zuberi Mputa.
ITV.